Wilson Sheri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru Mungu ni kwa ajili ya umbali huu. Haleluya. Sema kwamba nashukuru Mungu ni kwa ajili ya umbali huu. Katika maisha yangu Bwana ametenda mengi na mke na watoto. Hapo nyuma kabla sijaoa hizi baraka zilikuwa kama mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti watu wakawa wanazungumza, watu huzungumza, wengine wanazungumza kwa kutumiwa na yule mwovu. Ukipata mtu ambaye anakuambia kwamba umeweza, lakini wakati wako umepita, huyo mkemee. Nasema ukipata mtu ambaye anakuambia wakati wako umepita, hata usijisumbue kwa ile ambayo unatarajia, kemee. Wakati wa nani unaishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Caleb angengojea mlima ambao uliahidiwa na Bwana for 5 years, 45 years, na kufa moyo. Maandiko yanasema kwamba akamwandama Mungu kwa moyo wake wote, akimwamini Bwana for 45 years. Hata kama hajakuja katika ujanani, hata katika uzee Bwana anakuja. Sijui kama watu wamesikia vile nimesema. Unajua Bwana ana uwezo wa kuhuisha nafsi zetu. Watu wanapofikiria kwamba ndio umeisha, ndio unaanza. Wakati wengine watu hupima watu na kuwa judge kulingana na muonekano wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu waangalia wengine season ikipita miaka, sema kwamba kama upate ukiwa wakati ule ukiwa kijana, sasa sahau. Nini kusahau? Katika Bwana hakuna kusahau. Kama ni kusahau, basi baba yetu wa imani amekuwa wa kwanza kusahau, kuitwa na kufanywa baba wa mataifa. I don't know, somebody is hearing me. Bwana Yesu asifiwe sana. When you are in Christ Jesus, we are new creatures. There's nothing like becoming old or whatever. Jesus is renewing you from one level to another. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baraka zako zile ambazo Bwana ameniwekea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazipokea, ni zangu ama si zako wewe? Zifanye kuwa zako kabla hujaziona. Naelewana hiyo? Nasema zifanye kuwa zako kabla hujafanyaje? That is what is called faith. Jesus said that when you pray, believe that you have received. You understand that language? It is the language of heaven. That is not the language of God. And many, many cannot understand. Those who are not in the spirit, that language they cannot understand. See, receiving things that you are going to receive. Hiyo watu wanafikiri inaeleweka hiyo leo. Hiyo Yesu huwezi kupokea na akili hizi za wanadamu. Kuna akili nyingine ambayo tumepewa kutoka mbinguni ambayo hiyo inafanya kazi kupitia imani. Lazima uinue maisha yako kutoka akili za kawaida uingie katika akili zingine ya called the renewed mind of the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili hizo za kiroho ni tofauti na akili hizi za super mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili hizo zinafanya kazi ukiwa mlevi. Hiyo pia mtanielewa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nimevuka kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba nguvu zitawaachilia nini? Mtakapofanya nini? Mtakapopokea Roho, nguvu zitawaachilia nini? Nani? Mtakuwa ni mashahidi. Wewe Roho akija juu yako will become somebody else different that they cannot tell. Wakijaribu kupimia wanakuta kwamba mipaka ulivuka kitambo. Yaani ukijaribu.
Hiyo elimu kwanza, hiyo nguvu hiyo haijui. Maandiko anasema kwamba kuangalia Petro anafanya mambo ya ajabu ajabu, wakasema huyu is a planet, huyu bwana ametoa nguvu zote hizi, lakini wakakaa wakasema kwamba kumbe huyu alikuwa na Yesu. Wewe ukikaa na Yesu unakuwa kiumbe tofauti, a different person that cannot be limited. Sinajua Kariuki Bishop. Bwana Yesu sana. He did not receive this education the 844 saini 8 3 3 3 ngapi? Yule mtoto wangu Naomi ataniambia ni three ngapi? Ni three ngapi mwalimu? Nne. Naanza na 2 3 3 zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Those are all system of this world. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena si tunaenda kupata akili, usidanganywe na mtu. Tunaenda ni upanuzi wa akili. Hakuna akili unaenda kupatia, ni kupanua. Wewe kama unaenda shuleni kupata akili yako, sijui iliibiwa na nani. Tunaenda shuleni kupanua akili na kuelewa vile ulimwengu unavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na sio kumpenda Bwana ni kwa ajili ya kila amenibariki. Kwa hakika hata kuvaa nilikuwa sijui kuvaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua leo kuna jambo moja limekuja katika akili zangu. Unaponiona mke wangu tumevaa hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho ni kwa ajili ya wapendwa hao wawili. Anniversary ni mwezi huu, eh? Mwezi huu. So I'm not confused. Nimeanza kusherehekea kabla ya kama mtaki kusherehekea, sisi na mke wangu tayari tunasherehekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mjui the color of the wedding ya ndugu yetu Victor, niangalia mimi na mke wangu. Haleluya. Kwanza wao hawana hii. Ilikuwa ni yao na hawana. Hawana. Tafuteni na nyinyi yenu. Wajua alikuwa amevaa white. Sasa Victor mimi ndio tulikuwa tunafanana. Mimi na Victor. Lakini yule tafuta ya kama niibe mimi, nishaiba mimi tayari. Kwa mbele mbele na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatukumbusha kazi ambayo Bwana anafanya katikati ya watoto wake. Wewe kama hujui kuvaa kijana, siku ya harusi inakuja utajua kuvaa. You know what it means to match colors and looking presentable. Because it is not just putting on. Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu ya kazi nzuri ambayo Bwana anafanya, na tunawaombea hata upendo wenu uzidi kuwa, yani uzidi kuwa yani pamoja zaidi mzito, that bond of love to be stronger and stronger in Jesus name. Na kile chochote ambacho Bwana amepanga juu yenu na azimio za mioyo yenu, Bwana wafanikishe. Wangapi wanaombea familia hii baraka ya Bwana, magonjwa yawaondokee kwa jina la Yesu. Bwana awabariki sana. Kwa hivyo leo ningependa tuongee kuhusu the finished work on the cross. Leo tuna story ya Yesu, tumesikia story ya mchungaji na kidogo story yangu pia mnaijua. Mimi ni mtoto wa hapa tangu nilipookoka nikiwa kijana, na saa hii mimi wanajiita firstborn hapa, kwa sababu wale wengine ambao waliofanya harusi hapa waliondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale ambao walifanya harusi mbele yangu hapa, nasema katika huduma hii, wale waliofanya harusi mbele yangu ni watatu na wawili, ni wawili, Kivinge na ndugu yangu Ni watatu. Na Juma pia. Watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi katika hao wote, mimi ndio niko hapa, wengine wako kwingine, na mimi sasa ndio nimechukua hiyo nafasi ya pastor. Haleluya! Na ni kazi ya Bwana hiyo, tunashukuru Mungu. Kwa hivyo naomba ufungue nami katika John chapter 19 verse 28 to 30 na Isaiah 53 verse 3 to 5. Mungu atakubariki. Somee vifungu hivyo kisha endelee.
Yohana 19:23 sema, nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote juu ya kanzu juu. Basi wakamwambia, "Usiipasue." Basi wakaambiana, "Tusiipasue, lakini tuipigie kura, iwe ya nani, ili itimie andiko lile lililonenwa, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu lake mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa, Mariamu
Uko wapi?
25.
Nimesema John 18. Nimesema John 19. 28. Nimesema 28 to 30. Kwanza 28.
Yohana 19:28 inasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, "Ninaona kiu." Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, akisema, "Imekwisha," akainama kichwa, akasalimu roho yake.
Isaiah 53, 3 to 5.
Isaya 53 mstari wa 5 inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adha ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Maliza kwa nasema 3 to 5.
Isaya 53:3 mpaka 5 inasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu, kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adha ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Amina. Baba, Baba, tunakuinua, tunakutukuza. Asante ni kwa ajili ya neno lako Bwana mchana wa leo. Unasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa chako. Yesu, naomba Mungu wetu ukahudumie watoto wako. Bwana, umewahudumia tangu asubuhi na hata sasa Yesu, kuna jambo ambalo Yesu nataka kufahamu Bwana katika maisha yetu, ili maisha yetu ya rohoni Bwana yakatiwe nguvu Bwana, yainuliwe, ili Yesu tuwe na nguvu hata ya kuyashinda yale yote yanayokuja kama moto, yanayokuja kama gharika. Bwana, wacha ukatuhudumie katika jina la Yesu. Ni kwa jina la Yesu naomba na hata tukiamini, na hata tukiamini. Amina. Kwa hivyo na nimetaja topic Yangu kuwa ni the finished work. The finished work Jesus on the cross. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna kazi tayari Yesu alifanya akamaliza. Kazi Yesu aliyofanya na akamaliza pale msalabani. Sio mpaka sasa hivi na kazi. No. The work is already done. Ndio maana tuko katika kipindi cha sherehe. Amen. Wajua wengi wanasema kwamba si Mungu aliumba dunia na siku saba, siku sita, na siku ya saba akapumzika. Sasa tuko katika namba 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma katika Petro yanaeleza kwamba siku moja ni kama siku ngapi? Siku 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kipindi cha 6000 years is over. Tuko katika kipindi cha 1000. Wale ambao wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuko katika namba 7. Na kazi Yesu ashamaliza msalabani. Yaani sisi hatuna haja tena ya kulia ni kwa ajili ya nafsi zetu, vile tutakavyofanywa ama vile tutakapopatikana katika hukumu. Ndio maana mtumishi wa Mungu alikuwa anasema kwamba hukumu kwa wale ambao walio ndani ya Kristo Yesu imepita. Yaani hukumu yako wewe mwenyewe unajipatia mwenyewe. Najua kotini yule hakimu kwa kazi yake ni kutaka kujua kama una hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kesi imejikatia tayari. Kesi sasa umejikatia tayari. Unapoingia mahakamani, unajua kesi imejikatia tayari. If there is a right judge before you, and the judge should be right. Bwana Yesu asifiwe sana. Should give justice. The judge. So if the judge gives you justice, you receive your wages. Either umetenda mabaya ama hujatenda mabaya, ndio itaamua vile hakimu atakavyokata kesi. Lakini sisi katika Kristo Yesu, kwa sababu kuna hukumu kwa wale ambao wametenda dhambi, wale ambao wanakaa katika dhambi, the sinners, the word is the sinners, watenda dhambi. Na Yesu amekuja kuondoa hiyo hukumu, amekuja kulipa madai, sio kulipa madai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio madai tu, ni jambo lilikuwepo. Ndio maana Paulo anapofundisha kanisa la Warumi anasema kwamba wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Lakini anasema kwamba karama ya Mungu, hata kama sisi tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, alafu anasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kisha anasema kwamba karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna Mungu ameshughulikia dhambi. Ndio maana Yesu anapokuja kufundisha wanafunzi wake, kusoma katika Yohana 3:18, 17 na 18. Yesu anapofundisha wanafunzi wake anasema kwamba wasioamini wamekwisha kuhukumiwa, lakini walioamini hawaja wamepita hukumu. Kwa nini? Kwa sababu wao wameliamini jina la mwana wa Mungu wa pekee. Kwa hivyo wale ambao hawajaamini jina la mwana wa Mungu wa pekee, maandiko yanasema kwamba wamehukumiwa tayari. So what will happen? The That the judge atapeana hukumu ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu sisi tumepita hukumu kwa sababu tumemwamini Bwana wetu Yesu Kristo. That is what we call the finished work on the cross. Yes, amekuja akapokea the penalty that was on me. He took it. Bwana Yesu asifiwe sana. And the penalty of sin is death. Ama mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo yeye akafanyika mauti kwa niaba yangu. Hii mauti ile mauti ya pili. Unajua kuna kifo cha pili kulingana na maandiko. Ziwa liwakalo moto. Hapo ndio judgment itakalofanyikia milele, kuchomwa milele na kusaga meno milele katika ziwa liwakalo moto. Lakini Yesu pale msalabani, ndio maana tunamshukuru Mungu ni kwa ajili ya kumleta Yesu achukue nafasi yetu, mimi na wewe. Na leo hii tunamshangilia Bwana kwa sababu yeye amechukua nafasi yetu. Pale Barnabas amefunguliwa, Yesu amefunguliwa. Yeye kwa kukana makosa, lakini makosa aliyo nayo ni yangu na wewe. That's the reason why he has to be crucified. Because of me and you. But one that was with no sin, he has taken my sin so that me and you, because of the plan of God, can be free today. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kama unaamini kwamba leo uko huru ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Wangapi uko huru ni kwa ajili ya Yesu Kristo? Basi Wagalatia 5:1 nasema kwamba tusije tena tukanaswa na kongwe la utumwa, kwa sababu Yesu ametuweka huru. Tuangalie sisi sasa, tuna kazi ya kuangalia, lakini leo hii tuna sherehe kubwa ulimwengu mzima kusherehekea kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. That's why we are reflecting on what Jesus did on the cross. Amen. Ndio maana Isaya anapoeleza habari hizi anasema anamuona mmoja ambaye yeye amechukua, anasema kwamba amechukua masikitiko yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amechukua makosa yangu. Yesu amechukua. Soma verse 4, 5. Isaiah 53. He has taken. You don't need to carry them anymore. Just give them to Jesus and surrender them to Him. Kama kuna mtu anayeokoka katika mahali hapa au na wasiwasi na safari ya wokovu, nimekuja kukwambia kwamba work is finished. Soma.
Isaia 53:4 inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa,
Bwana Yesu asifiwe sana. Masikitiko yangu na amejitwika huzuni za. Kuna huzuni tena kwa sababu ya hukumu ya dhambi. Kwa hakika habari za ziwa liwakalo moto si habari nzuri, ni habari za kuhuzunisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari za kuhuzunisha. Ndio maana Yesu alipoenda kukata tamaa, kwa ule msalaba alipokuwa amebebeshwa, alibebeshwa na mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye akijua kazi amekuja kufanya. Yesu kabla hajafika msalabani alilia, akaomba Mungu, akamwambia kwamba kikombe hiki naomba kiniondokee, kwa sababu kilikuwa si kikombe cha kikombe rahisi, ni cha uchungu mwingi kwa ajili ya wewe kupigwa mijeledi, kiboko cha kirumi mara 20, mara 49. Unajua kile kiboko wanasoma kilitengenezwa kwa mifupa, ncha yake kilitengenezwa kwa mifupa, yani kile kiboko kiliongezewa mifupa ama chuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana picha hii ukiona wakielezea kuhusu Yesu ni mwili uliochunguliwa chunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo kiboko cha Kirumi kilikuwa. Akipigwa kimoja na kwamba anavuta. What happens, inakuja na ngozi. The bleeding begins. Ndio maana Yesu alivuja damu kiasi kwamba the system could not function anymore. Because in excess bleeding the system fails. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko anasema kwamba Isaia anamuona katika ndoto maono, anasema kwamba amepigwa ili na mimi nipone. And the worst disease is sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwamba yeye Yesu amechukua masikitiko yangu, ameyachukua. Pia anasema kwamba alipopigwa, sababu wakati ule ufalme ulikuwa unatawala wa ufalme wa Kirumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule mtoto wake Herode ambaye alikuwa anatawala wakati ule Yesu akisulubishwa msalabani, alikuwa amechaguliwa na Warumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati huo hata ilikuwa bado si nchi, Waisraeli walikuwa wanatawaliwa na Warumi dunia nzima. The Roman Empire was ruling. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana Yesu akapatikana na makosa kulingana na Wayahudi. Hata si Pilato wale wa Kirumi walimhukumu, ni Wayahudi ndio waliomhukumu Yesu. Unakuta the chief priest wanasema kwamba kwani wakuu wanasema kwamba msulubishe huyo mtu, sina maana makosa, masemaje? Yaani hata serikali ya Kirumi inawa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu kikombe hiki ni kinywee, ilibidi lazima apatikane makosa, hata kama ni kusingiziwa kulingana na taratibu, kulingana na taratibu zao, hata kama ni kusingiziwa, huyo mtu amejifanya kwanza ni Mungu. Huyo mtu ndio Wayahudi walikuwa wamemwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na Wayahudi, Yesu alikuwa na makosa makubwa sana. Kwa pamoja, ilibidi mpaka patikana makosa kulingana na mazingira ya wakati ule ya rohoni, wacha sasa mambo ya kimwili. Ilibidi apatikana nini? Na makosa ya kwanza Yesu alipatikana nayo ni kujifanya yeye alijifananisha na Mungu. Kwanza alifika mahali akasema kwamba yeye Ibrahimu, mnasema nini Ibrahimu ni baba yenu. Ndio alisema sana Wayahudi. Akasema nyinyi Ibrahimu ni baba yenu. Na nyinyi baba yenu yule Ibilisi. Wao wanasema Ibrahimu ni baba yetu. Yesu amekuja baada. Anakuja anawaambia hapana. Ninyi baba yenu yule Ibilisi, kama baba yenu ingekuwa ni Ibrahimu basi mngetenda kama vile Ibrahimu alivyotenda, basi mngenipokea mimi. Sema sasa wewe juzi umezaliwa hapa, umezaliwa juzi na Mariamu. Si umezaliwa juzi wewe, babako wewe ni yule seremala. Wewe fikiria wewe unawaambia watu mimi kabla Ibrahimu nilikuwa, alafu wewe amekuona ukizaliwa. Mnafikiri mtaelewana? Eti kabla ya nani ulikuwa wewe? Wewe ukipatana na ndugu yangu hapa sasa hivi hapa sasa hivi hapa. Ndugu yangu amesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika muonekano wangu mimi na wewe si ni mkubwa ni mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wao walijua, hata kama mimi sijui ndugu yangu kuzaliwa kwake, lakini hata muonekano mimi namuona. Wao walimjua Yesu tangu kuzaliwa. Kisha Yesu claims that before your father Abraham was, I was. Huh? Before even Before the beginning, anamaanisha before the beginning I was. Ah, huyo mtu bana anastahili kuuawa. Ndio maana hata Pilato angejaribu kusema kivipi sasa nifungulie yupi? Barnabas alikuwa na hatia, lakini hawamtaki huyo, tunataka huyo. Huyo ndiye tunayemtaka huyo. Huyo anayekufuru Mungu huyo ndiye tunamtaka. Haya makosa ya Barnabas kando. Huyo bwana amekufuru sana huyo. It's up to die. Ule tuseme must die. Ndio maana hata wengine wanashikia sahihi. Dhambi ya kufuru ni kufa. Waislamu wanashikilia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda kwao ni sheria hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao bado wana haki katika hiyo. Bado sheria ya jicho kwa jicho kwao inafanya kazi. Usiwahukumu sana wapendwa hawa. Wakati mwingine wanakuwa kama Masadukayo, Mafarisayo waliokuwa na sheria ya Musa. Sababu sheria ya Musa ilikuruhusu kwamba jamani, zero nayo. People must understand what when Jesus said it is finished, what got finished. Sio kumshika mwenzako mashati unasema kwamba ukimpiga shavu hili na mimi nakuongeza hili nyingine. An eye for an eye. Sasa there is nothing an eye for an eye. Sheria ilipewa Musa. Kuna neema ambayo imekuja na Yesu pia. Na neema ni kibali cha Mungu. The unmerited favor. Ndio mimi nina makosa, lakini sasa kuna mwingine amechukulia makosa yangu. Msinihesabu mimi mwenye makosa. Mwezi nihesabu mimi mwenye makosa sasa hivi. Kuna mwingine amechukua makosa yangu. Kwa hivyo unapofikiria kwamba mimi nastahili sasa hukumu, kwa sababu sheria inatimiza hukumu, na sheria kazi yake ni kutuonyesha dhambi. It points out the sin and the work of the law. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nataka tupate kuelewa ya kwamba siku ya leo ni siku kubwa tunapokumbuka kwamba the finished work. You must understand what it says and what it means. When Jesus said it is finished, hebu rudia mstari katika hiyo John chapter 19 verse 30. You need to know it is finished. Amen.
Yohana 19:30 inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, "Imekwisha." Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kulikuwa na kutengana, kulikuwa na kutengana kati ya mataifa na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. So the one who came to reconcile Jews and the Gentiles is Christ Jesus. Kwa hivyo Yesu anaposema imekwisha, kuna vita mara mbili hapo. Kuna vita yangu mimi, roho na mwili, kwa sababu mwili unatumika katika mwili ndio unaotumika kutenda dhambi. Halo, unaelewa mpaka hapo? Devil does not use the spirit. He uses the flesh. Because the flesh is weak. Bwana Yesu asifiwe sana. So in one person there are two members, the spirit and the flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. So Jesus had to come to strengthen the man of spirit, so that the man of spirit can rule the carnal minded person. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya kwanza Yesu alikuja kufanya. Kazi ile nyingine alikuja kufanya kuwapatanisha Wayahudi na mataifa. Ndio maana ukisoma katika Waefeso 2:15, ukisoma Waefeso 2:15. Hiyo Waefeso 2:15 inaongea sana sana kuhusu kuna maagizo hapo.
Kuna sheria na maagizo yake. Inasema sheria ya amri na maagizo. Hiyo ilikuwa kinyume kwa nasi. Bwana Yesu aliondoa. Yeye Yesu ambaye aliondoa. Unaona? Hebu soma kwanza, tueleze.
Efeso 2:15 inasema, naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia mambo ya sheria ya amri ambayo ilikuwa na maagizo yake, na Yesu hiyo akiondoa. Najua unaweza kuuliza sasa, nasikia kwamba sheria ya amri na maagizo yake imeondolewa, na huku nako Yesu anasema kwamba yeye hajakuja kutangua Torati, ila amekuja kuitimiza. What is happening? Amen. Hii ni topic ndefu ya kuhusu kile ambacho kimeondolewa na kile ambacho kimetimizwa. Ni topic nyingine ndefu sana siku nyingine, na ina mchanganyiko kubwa sana hata kwa wale ambao ni wahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio kidogo shida zinaanzia katikati yetu, because of what was abolished and what did remain. Hiyo ni nasema ni ya siku nyingine, lakini kitu ambacho nataka uelewe katika hii hilo andiko hii inaongea kuhusu the religious barrier. Bwana Yesu asifiwe sana. The religious barrier ndio tunasikia kwamba maagizo ile yaliyokuwa kinyume nasi na maagizo yaliyokuwa kinyume nasi. Soma katika Wakolosai. Sasa kuna vitu vingine katika Wakolosai Paulo anaeleza vimefutwa. Soma katika Wakolosai 2:14.
Kolosai 2:14 inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Bwana Yesu asifiwe sana. There was that called the handwritten material that was against us. The handwritten material. Ndio nasema kwamba akisha kuifuta ile hati, the handwritten material. Nasema katika James inaongea kuhusu the handwritten material that was against us. Akaifanyaje? Akaifuta. Na hiyo ndio anasema kwamba ile iliyokuwa inakuwekea hukumu. Acha nieleze kidogo. Sasa ukikataa kumwamini Yesu Kristo, leo hii ukikataa kumwamini Yesu Kristo, sheria ina mamlaka juu yako, kwa sababu sheria tumesema kwamba inatuonyesha nini? Sheria inafanyaje? Inatuonyesha dhambi. Sababu maandiko yanasema kwamba kama sheria haingesema, kama sheria sasa haingesema usizini, haungejua kuzini ni ubaya, ungejua wapi? Kama pale sheria ilipokuambia kwamba usizini, ndio unajua kumbe kuna kuzini, ikakujulisha, ikakujulisha, ikakujuza dhambi, kujuza kuhusu dhambi, ukajua dhambi, ama ukajua dhambi ni nini, kwa sababu imesema kwamba usifanye, na dhambi unajua kwamba dhambi ni rebellion, ama dhambi ni uasi. Unaasi nini? Unaasi maagizo ya Bwana. Ukiasi maagizo ya Bwana, hiyo ndio dhambi. Pamoja kabisa. Sin is rebellious against the will of God, command of God. That is what is sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anakuja, huyu ambaye anasema kwamba kazi imeisha, mashtaka yote ambayo sheria inakushika nayo. Sababu sasa wewe unaambiwa pengine usizini, wewe unazini. Sheria ina nguvu juu yako, ndio kwamba usisingizie mwenzio uongo. Basi wewe unakusingizia sana.
Na kushika. Kumbuka nimeanza kusema kwamba Yesu amekuja kutia mtu wa rohoni nguvu. That is the work of God. That is what Christ has come to do. Atie nguvu ili huyu ashinde dhambi. Kushinda dhambi usipatikane makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu the finished work, kuna mambo matatu ambayo nataka tuzingatie ambayo yanatendeka pale msalabani kabla sijamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuja kueleza zaidi kuhusu kile ambacho kilichoharibiwa na kile ambacho kimetimizwa siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo matatu ambayo yanayofanyika pale msalabani, ingawa kazi ya msalaba imebeba kazi nyingi, kuna jambo moja ambayo ni kwamba nasema redemption took place. Redemption maanake ni ukombozi. Redemption kutokana na jina redeem back. Redeeming better, kurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa hiyo kile kimefanyika, mimi na wewe tumekombolewa. Kukombolewa inamaanisha kwamba tulikuwa katika kifungo. Hawezi kufungua mtu, hawezi kukomboa mtu bila kumfungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yote sheria inatushtaki, tukawa katika kifungo. Ndio maana sasa shetani anapata kazi. Pasipo kifungo shetani hawezi kupata kazi, kwa sababu kazi ya shetani ni kushtaki, ni kupigilia msumari. Ah, you are a sinner. Ah, you will go to hell with me. That is the work of the devil. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anakuja anasema kwamba hapana, huyu ni wangu. Anakutoa kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anafundisha Wakolosai 1:13 anasema kwamba, soma 1:13. Nasema kwamba kazi ya kwanza ambayo Yesu amemaliza pale msalabani ni kwamba ni kazi ya kutukomboa sisi. Ametuokoa kutokana na nguvu za giza.
Kolosai 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Eti Yesu, Paulo anasema kwamba ametuokoa. King James inatumia jina he has delivered us from the kingdom of darkness. Alafu kile amefanya, ametuhamisha. Si kutuokoa tu peke yake, ametuhamisha. Tena anasema kwamba katika ufalme wa mwana wa Mungu wa pendo lake. So we have been redeemed back. Those that were very far from God, we have been redeemed back. Na hii redemption naongea kuhusu we have been reconciled back. Leo hii tunaweza kuelewana na Mungu, tunaweza kupatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo nimesema ni kwamba Yesu kile amekifanya ni kwamba he has defeated sin. Jesus on the cross, he has defeated sin. Elewa, dhambi, you don't destroy sin, we defeat sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Sin si kitu kama tuseme mambo haya utaivyoga kuyaharibu kwa njia zile ambazo taharibu. Sikia jana kulikuwa na ndoto zilikuwa zinaendelea mbavu na mimi wakati mwingine huwa mnafuatilia mengine hata kuliko Yesu, kuliko vile mnafuatilia Yesu. Nani alipigwa? Alipigwa. Kwani hata mtu wangu bwana. Ambayo losing side. Sisi fuatilia mambo haya. Sasa watoto wale ambao ukiona atapoteza, uko nampenda tu. Ni kwa nini? Unapenda kitu lakini unaona mtu atapoteza. Sisi muujiza tu.
Jamaa pole sana. Hapo ni maskini wengine ambapo alipoteza. Lakini alipata milioni yake moja. Sasa nasema kwamba Yesu kila alichokifanya, he defeated sin, not destroying sin. Understand? We cannot destroy sin, we can defeat sin. And in fact, if you defeat sin, it means now you have destroyed it. Bwana Yesu asifiwe sana. It can also mean that if anything has no power upon you, you have destroyed it. But we defeat it. Pamoja, kama natoa mfano kwamba kama hii sasa ujaribu vyote vile iwe haiko tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yangu haiko tena. It has no power. Kwa hiyo shetani hana kazi. Jesus announced that it is finished so that the devil can go. His work of accusing, he has no power. Shetani alifutwa kazi pale msalabani. Usimpe kazi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema usimpe kazi tena. Alifutwa kazi pale msalabani. Yesu alipokunywa kiboko akasema kwamba imeisha. Nini imeisha? Dhambi itakuwa na nguvu juu yako. Wewe, mimi na wewe tumeshinda dhambi. Sisi tumeletwa tena. Sisi ambao tulipokuwa mbali na Mungu wetu, maandiko yanasema kwamba mwanadamu Kristo Yesu ndiye mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Sisi tumepatanishwa kwa damu yake pale msalabani. Sisi tumepatanishwa na Mungu. Maandiko yanasema kwamba soma katika Ibrania, damu ya kondoo, ya mbuzi walionyunyiziwa watu, maandiko yanasema kwamba iliwatakasa nje tu, lakini ukisoma katika verse 14, maandiko yanasema kwamba si ni zaidi damu ya mwana kondoo wa Mungu hutusafisha na hata dhambi zetu na matendo maovu. Kazi Yesu amemaliza pale msalabani. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri kwa kazi ambayo ameifanya pale msalabani. Mimi na wewe tumekombolewa. Kazi shetani amepokonywa. Wakolosai 1:13 tumesoma kwamba Yesu ametukomboa kutokana na nguvu za giza. Kama umekombolewa kutokana na nguvu za giza, yani wachawi hawana nguvu juu yako, yani wakuu wa giza hili hawana nguvu juu yako. Paulo anasema kwamba akifundisha kanisa la Efeso katika Efeso 6 anasema kwamba sisi hatupigani sasa kwa nguvu, hatupigani dhidi ya nguvu, dhidi ya mwili na nyama, wala makali ya damu, hatupigani hizo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipo na vita kama hizo, achana nazo hizo, hizo sasa sizo. Hallelujah. The work is finished on the cross. Jesus has finished the work on the cross. Amen. Jambo la tatu, sema jambo la kwanza, Yesu ametukomboa. Jambo la pili, amemalizana na dhambi. Ameishinda dhambi. Amemalizana na dhambi kwa kuishinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Then the third thing that I want us to look at as we finish, jambo la mwisho la tatu kwamba nimemaliza kumbe. The accuser, the devil, has no legal ground. Amen. Nachanganya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo nataka wewe nyumbani kujua kwamba wewe uliyekuwa mbali kwa Yesu kufa pale msalabani, yeye amekutangaza huru. Haleluya. Hebu somea hiyo Wagalatia, nasikia inakuja tena kwa Biblia yako, Galatia 5:1. Sikia ile andiko vile nasema. Soma taratibu. Sema kwa sauti. Usiposema kwa sauti, utasoma mwenyewe. Hebu soma nisikie.
Galatia 5:1 inasema, katika ungwana huo
Nasikia bado kwa sawa sawa. Katika ungwana huo
Kristo alituandika huru.
Ngoja. Ngoja kidogo. Kuna kiclips hapa. Watu wangapi?
Therefore in the liberty.
Soma vizuri. Soma mtumishi wa Mungu. Nampatia somo.
Stand fast, therefore,
Steadfast therefore katika uungwana
the liberty wherewith
liberty. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja kidogo tafadhali. Sema kwamba katika uungwana huu, uungwana huu huo wa kutukomboa, huo ndio uungwana. Tunasikia kwamba steady Jesus being steadfast, steadfast to do what? To liberate us. Steadfast in liberty. Steadfast liberty.
Steadfast wherewith Christ has made us free.
Bwana Yesu asifiwe sana. In that liberty, what has happened? Repeat after me. Jesus has set us. Jesus has done what? Jesus has set us free. Katika uungwana huo Yesu Kristo amefanyaje? Kanisa
Huru.
ametuweka katika uungwana huo. Kuna muungwana huo mahali. Yesu ni muungwana kiasi hicho, angetuacha tu. Yaani muungwana ni kwamba ametujali, ni mwenye kujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipotujali yeye hakubaki tu kutujali tu, alionyesha yeye akatuweka huru. Kwa hiyo alipotuweka huru, angalia.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena,
Sasa kuna kazi. Yesu anafanya kazi yake. Sasa kazi yako ni kufanyaje? Kusimama. Kwa hivyo fanyaje? Fanyeni nini? Simameni. Kwa hiyo simameni kufanyaje?
wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kazi ya kufanyaje? Kanisa. The only one that we have now is to stand and declare that we are set free and we are not going back to destruction. Whenever you see sin, you stand. Bwana Yesu asifiwe sana. So you know sin, what is sin? Dhambi tunaijua. Yesu kama dhambi hatuijui. Kila dhambi inapotokea katika maisha yako, mtumishi wa Mungu amesema kwamba eti Wakristo wengi wako jela kwa sababu ya kusimama imara kidete kutokana na imani yao, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni kinyume na imani. Ndipo tunaambiwa tukishakuwa tumewekwa huru tusimame, tusije tena. Kuna uwezekano tukanaswa tena, yaani turejeshwe tena kwenye kifungo, tupatie tena kazi shetani. Usikubali kumpa shetani kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanandoa wapo, wanandoa wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kifo. Taratibu za ndoa yaani kifo itakapo watenganisha, yaani kifo. Hakuna stori ya kwamba sasa mahali naona tumefikishana, sasa hatuwezi kuishi, naweza kutafuta mwingine ambaye ataniheshimu, naweza kutafuta mwingine ambaye atanipenda, natafuta mwingine ambaye ataniangalia mimi. Kanguo pamoja Januari mpaka Desemba na upako wote huo, hata wewe jali mke wako. Akina mama tupo, madai gani wanaletea mke wako?
Tunashikana mashati. Usiponifanyia hivi basi sikufanyii hivi. Sasa kuleta zile vita na vita vingine, kwa tumezoea zile vita kati ya Iran na Iraq. Sasa hivi kuna vita vingine vinaendelea. Hata kama tunakumbushana, tukumbushane kama wale ambao wasiomjua Mungu. Unajua sisi wanaume tuna mambo mengi. Wanaume tuko. Nashukuru ni kwa ajili ya wanaume. Kulipa nyumba juu yake. Na tumemaliza, lakini wacha tupige story kidogo. Si leo ni sherehe. Sasa huwa hapa na wapi? Acha nipe muda wenu, sababu wengine wetu tunaenda kulala. Tujapata kazi ya kufanya baada ya kanisa ya hapa. Naomba Mungu atupatie. Sasa sina mimi. Na napenda sana kulala, lakini baada ya hapa sina. Kuna ibada sasa, nimekumbuka. Kuna ibada kweli. Sawa, inabidi tumalize sasa. Leo amenikumbusha kuna ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa usishike mwenzako mashati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile na nilichokuwa nasema ni kwamba tusimpatie shetani kazi. The accuser is there. Unajua accuser huwa anatafuta makosa sio makosa. Kwa fikiria ana yaani maandiko nasema kwamba kusoma katika kitabu cha Ayubu 1:6 nasema kwamba na wana wa Mungu wakajihudhurisha. Ndio neno ambalo linatumika Kiswahili nacho. Sasa tunadai Kizungu kimekuja na meli. Hiki nacho kimekuja na wapi? Na huwa nasikia Kiswahili ni kati ya Kibantu na Kiarabu. Sio kujua hiyo. Kiswahili ni Kibantu na Kiarabu. Si mlango ni mlango, hata na Kikuyu ni mlango. Ukiwaambia ni Kibantu na Kibaluya, Kibantu na Kiarabu. Maneno ya Kiarabu yako ndani na maneno ya nini? Mlango no mlango. Hata uende wapi? Wana kikombe. Sio na kikombe na kikombe pia. Kijiko pia. Kijiko na kijiko, na kijiko pia. Hichi ni Kikuyu plus Kiarabu. Siogope sana. Lugha yetu. Lugha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma. Tushamaliza. Tusome. Kuna andiko tunasoma.
Ayubu 1:6.
Ndio. Soma hiyo alafu.
Nasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha.
Walienda kujihudhurisha bwana, walikuwa na mkutano na Mungu, wana wa Mungu. Walipoenda mbele za wana wa Mungu kama vile sisi hapa tumekusanyika, na the accuser, the devil is also here, anaanza kusema kwamba wewe ukosea heshima mumeo na umeambiwa kwamba mtii. Wewe kama kuna mmoja hapa anashtakiwa, wewe ulikosea heshima na unasema kwamba halipi haki, ulikosea heshima. Asoma, asoma. Soma, soma ngani?
Shetani naye akaenda kati yao. Bwana
Ati shetani amefanyaje?
Akaenda kati yao.
Amina. Ah, hiyo sisemi amina. Hiyo nasema amina hiyo. Shetani kwenda kati yao hiyo hapana hiyo. Hatukubaliana nayo. Ni sawa na Bwana kuja. Maana Yesu asifiwe sana. Na unajua ameanza kazi yake, endelea kusikia kazi shetani ameanza. Anaendelea hapo. Yaani hiyo kazi yake ameanza tangu pale alipotupwa kutoka mbinguni. Aliposhindana na Mungu alitupwa hapa duniani. Na maandiko yanasema kwamba Paulo akamwona kama Mungu wa hapa duniani. Na kwa hakika shetani is really trying to rule the world through system. Na siku nyingine hiyo. Soma.
Bwana Shetani, "Umetoka wapi wewe?" Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, "Natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo."
Bwana Yesu asifiwe sana. One of the character of the devil is the confused fellow. Ukimkuta ukiona na shetani mwambie kwamba you confused fellow, you have no authority. Yaani ananifikiria tu ni First Peter 5 anamuita anamwona shetani akizungazunguka. Kumbe naye alianza kusema kati yake kuzungazunguka tu. Na naye Petro anasema kwamba yeye anazungazunguka akitafuta kumeza. Asiwe ni wewe. Kwa jina la Yesu. Yeye alipokuwa anafikiria kazi yangu ilikuwa nafanya kuzungazunguka, akapatana na nini?
Sema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, "Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu." Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, "Je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi."
Kia sema siku nyingine. Hapa Biblia inajitokeza shetani amekosa kazi, ameenda kulalamika mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye na adhabu ya kulalamika maishani yote katika maisha yako, asipate jambo, analalamika sema, sasa wewe Mungu, namuona shetani akiwa mnyonge mbele za Mungu kwa sababu amekosa jambo kuhusu nani? Ayubu. Analalamika, sasa wewe Mungu, si ni kwa sababu huyu jamaa hata akuheshimu kwa sababu anakuheshimu kwa sababu wewe umembariki. Ni kweli anakuheshimu kwa sababu umebariki huyu jamaa, si kwa sababu umeweka ukingo wako kwake, bariki kwa watoto, ni kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu mwenyewe anashuhudia ukamilifu. Unajua Mungu ndiye anatoa ripoti ya Ayubu. Natumaini tunaweza kufikia hapo. Umesikia Mungu ametoa ripoti ya Ayubu? Mungu anaweza kutoa ripoti kama hiyo kwako kuhusu wewe. Yaani shetani anapojaribu kuja anamuuliza, acha nitumie ndugu yangu mdogo wangu ambaye nampenda Mesha. Mungu anasema umemwona mtumishi wangu Mesha, umemwona kijana mpenda Mungu huyo mkamilifu. Nasema kwamba Mungu apate ushuhuda kuhusu wewe, kwa sababu wewe haujaikana wala hujaikana na unaiheshimu kazi ya msalaba. Usimame.